Kila mwaka wiki hii inayoanza tarehe 18 mpaka tarehe 24 ya mwezi Novemba huwa ni World Antimicrobial Awareness Week. Kwa kwenye wiki hii dunia inaadhimisha wiki hiyo ya antimicrobial ambayo ni dawa zile ambazo zinaua vijidudu ambavyo vinaleta magonjwa. Na katika wiki hii ishu kubwa kwenye eneo hili la antimicrobials ni usugu wa vimelea dhidi ya dawa, ambao usugu huu wa vimelea dhidi ya dawa unachangiwa na vitu chungu nzima. Yako mambo mengi sana ambayo yanachangia hivi vimelea sasa kuwa sugu dhidi ya dawa ambazo ni hizi antimicrobials. Na hivi vimelea vikisha kuwa sugu, maana yake ni nini? Maana yake watu wanapewa hizi dawa na hawaponi. Yaani zile dawa ambazo hapo awali zilikuwa zinaweza kutibu magonjwa haya kwa maana ya kuua sasa hivi vijidudu, dawa hizo zinafeli kwa sasa hivi na zinafeli vibaya sana tusipobadili tabia, hasa kwenye matumizi ya antimicrobials, kwa kumaanisha antibiotics, antifungals, antiparasitic agents na vingine vingine vya namna hiyo. Tuzingatie utaratibu kwenye matumizi ya dawa hizi, kwa sababu sawa, it's a natural phenomena. Hata tukizingatia utaratibu kwa namna gani, hiyo resistance itatokea, lakini itakuwa ni kwa kiasi kidogo. Sasa hizi factor ambazo zinasababishwa na sisi wenyewe kwa jinsi tunavyotumia hizi antimicrobials kwetu na kwa wanyama na katika mazingira, tunakuja kuwasaidia hawa wadudu wanakuwa sugu kwa mapema zaidi na kwa kiasi kikubwa zaidi. Yani wadudu wengi sana wanakuwa sugu kwenye dawa hizi, jambo ambalo ni hatari. Na actually hizi antimicrobial resistance, hili tatizo hili linaleta athari kubwa sana kuliko vitu vingi, japo halizungumzwi sana, ila kwa hapa channel ya PDK Generation tumelizungumza hili katika makala zaidi ya 5. Tumesha kulizungumza katika channel hii zaidi, kwa makala zaidi ya 5. Na kwa wiki hii tutakwenda kusikiliza watu mtaani wanasemaje. Tutakwenda kusikiliza watu mtaani wanasemaje, wanauelewa gani kuhusu hii antimicrobial resistance AMR. Tatafuta tu watu wa kawaida kabisa tuzungumze nao kwa sababu mara nyingi tayari umeshasikia kutoka kwetu wataalamu wa afya tukizungumza kuhusu hilo, lakini sasa nitakwenda kuongea na watu wawili watatu mtaani niwaulize wao wanauelewa gani kuhusu antimicrobial resistance ama usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, ili tujue angalau kwa nini hili tatizo linazidi kuwa kubwa, kwa nini watu wanaendelea kutumia antibiotics bila prescription, kwa nini mtu unajitokea tu nyumbani unakwenda unapata dawa ambayo ulitakiwa na cheti cha dawa kabla ya kupata, lakini unakuwa huna hicho cheti alafu unapata dawa hiyo, na kwa kujua au kwa kutokujua unafikiri unakuwa umesaidika, lakini ni hapana. Unatakiwa ufuate tu taratibu wa kawaida, uende katika vituo vya kutolea huduma za afya, upimwe, ufuate taratibu zote. Ukionekana unapaswa kutumia hiyo antibiotiki au antifungal au kiujumla antimicrobial, ndio sasa uende kutumia. Ila kwa sababu tuna bypass hiyo route, tatizo tunalotengeneza ni kubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Na limeshaanza kutokea. Watu siku hizi unaumwa kwa ugonjwa ambako zamani ilikuwa kanatibika kirahisi, lakini unameza madawa chungu mzima, unalazwa, unafanya nini, unakuta gharama zinakuwa tena ni kubwa mara mbili tatu. Sasa sitaongea sana hapa, nimeintroduce tu kwa sababu ndo wiki hii. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Ndani ya wiki hii nitatafuta wadau mtaani, alafu tazungumza nao upate kusikia pia wenyewe wanauelewa gani. Je, hii elimu ambayo inatolewa kuhusu usugu wa vimelea dhidi ya dawa, jamii inaipata kweli elimu hii? Tutakwenda kusikiliza raia wanasemaje kuhusu swala hili. So usiache kusubscribe katika channel hii ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Na kama unataka kupata notification kila tunapoweka makala, basi bonyeza hapo kwenye alama ya kengele. Na ukiwa na maoni basi usisite kutuandikia sehemu ya comment hapo chini, na sisi tutafanyia kazi.
So tegemea hivi karibuni kusikia maoni au mtazamo wa jamii kuhusu usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Bye bye kwa sasa.